Kabla hatujaenda kwenye soga yetu ya kwanza kabisa ambayo ni trending topic, kumbuka leo ni Alhamis, sikupenda sana leo kwa sababu tunaongelea mahusiano ya kimapenzi. Niwakumbushe wale wote ambao wanataka kupata ujuzi au wanataka kwenda kusoma. Umemaliza form 4, umemaliza form 6, unataka kwenda kupata ujuzi wako, unataka kwenda kupata certificate au diploma, the Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kipo Sinza, Mapambano na Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula utakaoanza mpya kwa kozi zifuatazo. Kuna kozi kama IT, kuna business administration, kuna procurement and supply, kuna front office na hotel management. Lakini uzuri ni kwamba kuna kozi za ofa ambazo ni fupi fupi kama vile kozi ya kompyuta, kozi ya umeme, kuna kozi ya CCTV camera pamoja na TV production. Ada yao ni nafuu sana na pia unaruhusiwa kulipa kwa awamu, yani kidogo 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 kidogo. Na wale ambao wanamaliza certificate au diploma, kama unataka kuendelea na masomo zaidi kama degree, unaweza ukaenda chuo chochote ukapokelewa na cheti chako, kwa sababu chuo kimesajiliwa na NACTE, kinajulikana dunia nzima. Right? Sasa kama unataka kupata ujuzi wowote wa hizo kozi ambazo nimezitaja, wahi sasa hivi uende ukajidahili. Kwa namba za simu kama unataka maelezo, piga namba 0754864361 au 0715075840. Twende kwenye soga yetu ya kwanza. Hii inatoka kwake mwanamuziki Nandy pamoja na Alikiba, the king himself. Sasa wana nyimbo yao mpya inaitwa Nibakishie, na katika hiyo nyimbo wame act kama mtu na mpenzi wake kwenye hiyo nyimbo. Na ukumbuke kwamba Alikiba ameoa na Nandy yuko engaged, yani anategemea pia kuolewa, na wao wameact kama wapenzi. Sasa kwenye video, yani kwa Kiingereza wanasema iko very steamy, kwa sababu kuna mambo ya kimahaba mengi sana humo kwenye hiyo video. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi kwamba hapa mke wake Alikiba inakuwaje akiona mambo kama haya, na hapa mchumba wake Nandy ambaye ni Billnass inakuwaje akiona mambo kama haya. Ma behind the scenes tunaonyeshwa, video yenyewe iko hot sana, yani zile scenes zile za Nandy na Alikiba yani ziko za kimahaba sana. Kwa hiyo sasa sisi kama kawaida hapa kwenye Dadas tunauliza, ikiwa leo ni Relationship Thursday, ni vitu gani huwezi kumruhusu mpenzi wako afanye hata kama ni vya kazi, vinahusisha kazi yake?
Ah, we sikumsogelea mpenzi wangu kiasi hicho we.
Kazini, lakini uko kazini pale.
Kazi hiyo vipi? Kazi hiyo vipi? Kama kazi hiyo atafutwe mtu mwingine. Kuna ma video vixen, kuna wale mnaita wanaume mnahitaji watumike hao.
Sasa mwanne.
Lakini si umempenda, umemkuta na kazi yake.
Hapana, nimekukuta na kazi yako ya kuimba, sio ya kukaa na wanawake wengine kuanza kukumbatiana nao wote kwa sababu wetu mna shoot.
Lakini
Kama mnataka kushuti kaa huko, mwingine akae, lakini sio zero distance, alafu na nguo zenyewe zile zikiloa maji, alafu tukikutana
Alafu umemsikia kaka Nandy kile kisauti cha baba.
nimemuona pale kaka pale kapiga ukelele mmoja matata pale, ule ukelele adhimu kabisa.
Ukelele wa Nandy ule bwana.
Kaka naye kapiga ukelele, hujausikia pale wakati anakaa pale. Sasa sijui maji alikuwa yamtia
We ya moto
maji yatakuwa ya moto au ya baridi, hatujui maji yalikuwa ya moto au ya baridi.
ubaridi, hatuelewi kamoto au baridi, alafu na ile zile distance. We sitanie.
Kwa hiyo huwezi kumruhusu mpenzi wako afanye vitu kama vile hata kama ni kazi.
Asiwezi kumruhusu, haiwezekani, haiwezekani.
Let's say, okay, wait.
Abiria, chunga mzigo wako.
Kama una mpenzi ambaye ni mwigizaji, kwa sababu tunaona hizi filamu za mtu unaigiza uko kwenye mahaba hayo, hata sio mahaba, mahaba yale kabisa, yani unaona movie za wenzetu yalivyo mahaba yale, watu
kitandani.
Ndio.
wanakisi kabisa nini hapo.
Na mimi na itikadi hizo boke, naangalia kwanza. Naangalia kazi ya mpenzi wangu ambayo baadaye sija kunitia pressure baadaye. Mwigizaji wewe baki na uigizaji wako. Yaani ile kazi ambayo itakuhusisha na mambo fulani ambayo mimi bwana wazazi wangu wanakuona wakwe zako na nini tena namuona mkwe wao tena yuko pale anakisi anafanya hiki na mtu mwingine, mimi alo hiyo mimi sina. Haki ya Mungu na Mtume. Japokuwa unajiamini lakini kuna vitu vingine unamjaa mwenyewe
Kujiamini vitu.
Mwingine
mpenzi mwanamume wako kwa mikono yako mwenyewe. Mchukueni.
Maya,
Haya, mimi namruhusu tu afanye chochote kile anachojisikia kabisa, natoka moyoni.
Awe. Sawa, sio kweli. Unatoka moyoni hiyo. Em kwanza.
Kikubwa tu aniheshimu, anipe heshima yangu, kwa sababu kuna wimbo unasema hivi, ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako.
Sio kwa mapigo hayo. Maneno hayo hata kwenye kamera yapo.
Ngoja subiri, kwa uko kazini atayafanya, utamkatalia.
Anaweza akayafanya hata hayupo kazini. Ni tabia tu ya mtu. Kwa hiyo mimi afanye chochote kile anachotaka kufanya, afanye, amkumbatie, amkisi, afanye. Akija kwangu heshima na adabu. Mwanaume anaweza akawa anafanya kazi kama ile pale, lakini anajiheshimu, ni kwa sababu tu yupo kazini. Na kuna mwingine anajifanya hivi, yani anajifanya yeye ni mtakatifu sana, kumbe ana mengi mama.
Bora ile kazi ambayo sio ya kuonekana vile watu wanakuona.
Mi naona safi tena, mimi kama ndio mpenzi wangu naona raha kwa sababu kwanza kiki nilikuwa siongelewi, nitaongelewa.
Kadamna we.
Yani mi naona raha sana
Kumbe unataka
Kwa wewe
yani.
kiki, unataka
unapenda kiki.
Yaani mi naona safi tu yani.
kiki. Kwamba ndo mimi akemai yule.
Ndio na mimi napostiwa, unaona?
Au wewe usinitanie we.
Mi naona fresh.
Ebe.
Mi bado na process, nadhani ni 50-50, bado sijajielewa vizuri. Kama sijajielewa yani na vuguvugu, kwa sababu kuna vitu vingine vinataka moyo na mimi sidhani kama nina huo
Vuguvugu, kwa hiyo sio moto sio baridi.
Sana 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 sana.
moyo. So kwa mfano ndo kama muigizaji sasa, yani wako kwenye hiyo scene ya kimahaba, yani hivyo, yani unajua kuna wengine, kuna filamu zingine au tamthilia zingine inabidi ufanye kabisa, yani unafanya, yani kama tunavyofanya mimi na wewe, na nyie mnafanya vile vile, kama kumshika, unamshika binadamu yule, unajua sasa ndo
Lakini si mnaigiza pale?
Damu inachemka, rijal.
unaamsha vitu vingine ambavyo alikuwa hata jui.
Shabab.
Kwa mfano mko kwenye scene sijui ya kukisi, ndo mmekisi we, mmekisi, mna act hapo, mmekisi we, ndo sasa ndo wewe mpenzi wangu kwa yule dada ana kisi vizuri, au ndo lips zake ziko soft, yani mambo ambayo hayakuwepo, yani hata alikuwa ya subiri nikwambie,
Kawaida ni kazini.
Ukute lips zako zina miba.
Marekani kuna mwigizaji anaitwa Brad Pitt, alikuwa ameoa at the time, anafanya movie inaitwa Mr. and Mrs. Smith. Alikuwa anafanya na Angelina Jolie. Ameoa, mke wake naye ni mwigizaji anaitwa Jennifer Aniston. Wakawa wanafanya hii movie na huyu mwanamke mwingine naye Angelina Jolie naye ni maarufu, wote maarufu Marekani, Hollywood, right? Fanya movie Mr. and Mrs. Smith, ni wana act kwamba hao watu wameoana na nini, yani ni maspy lakini wameoana, yani nayo ina ma sex scene, ma romantic scenes kibao. Mwanangu huyu Jennifer Aniston kaibiwa mume hivi hivi. Baada ya movie imeisha na mume kaibiwa. Yes. Mume kaibiwa.
Amiria chunga mzigo
Huyo mume naye alikuwa
Yes.
wako.
anataka tu kuibiwa bwana.
Mume kaibiwa.
Amiria chunga mzigo wako wewe.
Mimi sitaki ya mambo. Na mambo yalianza kwenye ile set ya Mr.
Wapi?
and Mrs. Smith. Akaibiwa mume mazima.
Na huyo alikuwa anacheza naye huyo.
Ndio huyo alikuwa naye, yule mwanamke ndio amemwibia.
Jamani mwenzenu
Basi kuna vitu,
Sasa wewe mambo gani haya mimi
kayataka.
ngoja nikuambie, labda kuna vitu alionyesha, labda aliona kama
mnataka? Unaamsha ndio sitaki kutoa hiyo nafasi. Ndio maana nikwambia niko 50-50. Wakati mwingine anaona mbona yule wa kwangu mimi akisi hivi, pamoja kwamba tulikuwa tuna act.
hana hivi.
Sasa wewe mdogo wangu, ngoja fanya, ngoja kukute, nitakuja
Akiamua kuondoka anaondoka tu bwana.
Kuna vihamasisho.
kukuimbia wimbo jamani mai kayataka, jamani mai kayataka.
Amniacha
Right, naomba mtutumie maoni yenu kupitia akaunti zetu za Instagram @EastAfricaTV. Nataka nisome, je, ni vitu gani huwezi kumruhusu mpenzi wako afanye hata kama na ambavyo vinahusisha labda kazi yake? Na I hope by now mmesha tufollow na mnaweza kutuma maoni yenu. Nataka nijue nyie wenzangu mnafikiriaje, kwa sababu hapo Mwanne kasema hawezi, mimi nimesema sijui, niko 50-50. Mai kasema mwenzangu anaweza. Huyu anaitwa Entertainment anasema kwamba kutolewa out na bosi wake, maana kama wataweza kutoka out pamoja hawashindwi kuoga wote siku moja.
Swimming pool.
Teddy anasema siwezi kuruhusu mambo yanayovuka mipaka.
Kabisa.
Unaona, kwa mfano kama ile video ya Nandy na Alikiba, mwenyewe mnaona wamevuka mipaka pale.
kama yapi sasa? Mi naona hawajavuka mipaka.
Pale mipaka imevuka mimi na tazama vizuri.
Hapana, yale ni mambo ya kizungu kawaida.
Nyama mambo ya kizungu wapi hapa Bongo bwana?
Hebu acha roho mbaya wewe.
Angalia mambo. Ona, angalia mapaja ya Alikiba yale.
Mbona una roho ya ufa?
Tazame vizuri.
Sasa kwani mapaja yana ajabu?
Angalia kifua. Aya, weye!
Mapaja yana ajabu gani? Wewe kutaka kumuumiza tu mke wa Alikiba roho kule, hata kama alikuwa hajapanic unataka
Mapaja yamemgusa nani? Yamemgusa Nandy. Alafu na
Lakini
apanic.
ile zile distance. Alafu ndo kinandi nacho akajijiweka mbali.
ukiangalia video
Ai!
Yaani nyie wao wanataka watu wa panic, lakini ni kawaida tu yale.
We kamindo nani?
Kawaida bwana.
Wewe msitaki kusikia hizi habari.
but I'm sure watu spouses wao, watu wao wa karibu hawana tatizo.
Nenga alikuwa pale kwanza Nenga.
Nenga atakuwa alikuwepo pale, namjua ndugu yangu yule,
Alikuwepo, mimi Nenga alikuwepo.
Maana kuna uwezekano.
namjua moyo huo hana, alikuwepo pale pale anahakikisha vitu vyake vinaenda.
Bwana. Vinaenda salama.
Sawa. Ukitoka pale mama twende kwenye gari. Kama unaumwa unapata pressure kidogo nikakutibu.
Tena nikakutibu.
Mwanangu wewe, mtu anacheza video na King. King sio mchezo eh? Sio, unaelewa, King sio mchezo.
Hatari.
Sio yani Sio ajabu ajabu, eti sio.
Hatari. Yaani sio kumshikashia, yani sio kupatikana patikana ovyo, yani kushikwa shikwa na kila mtu.
Huyu ni king unajua.
Nyie jamani, mna mambo.
Mwacheni Kiba, ipo Kiba.
Right.
We.
Tunaenda mapumziko lakini endelea kututumia maoni yako. I hope umesubscribe, tuko live YouTube pia na Facebook page ya EastAfricaTV. Tutarudi na soga yetu ya pili.